Or which ends up in the ocean.
A family from Karogoto village in Olkalou, Nyandarua County is appealing for help in recovering 1.4 million shillings in accident compensation allegedly withheld by a Nakuru-based lawyer. Peter Mwangi Njagi and his wife Lucy Diga were involved in a road accident in November 2020 while on their way to church. Lucy suffered 3 fractures in her right leg and was admitted to North Kinangop Catholic Hospital for several months. The couple sought legal representation to secure compensation, and a court awarded Lucy 1.4 million shillings. However, despite the insurance company making the payment for over a year and a half ago, the lawyer is yet to release the funds, claiming he has not received them. The family is now seeking intervention from the Law Society of Kenya and human rights groups to help them access their rightful compensation.
Mimi naomba watu wa wakili, ile chama cha wakili wazingatie sheria yangu ya bibi yangu ile alifanya kesi na akalipwa na insurance, na hiyo insurance imemlipa inaitwa Kenya Alliance Insurance, na akalipwa pesa na akakataa naso. Sasa mimi nauliza kama haya, mimi nauliza hii watu ya wakubwa wa insurance ule wakuje waitise hiyo pesa.
Hata nikitoka nje kuota jua nabebwa na mume wangu, na hata naita watu wa kijiji ili wanibebe wanitoke hapo nje. Alafu hata mvua ikinyesha wananikalisha hapo, kwa sababu mvua ikinyesha siwezi kutoka, ili wanirudishe kwa nyumba. Hata chakula mimi sipati, huyu mume wangu ndiye anatafuta chakula kwa kibarua, na hata hiki kibarua kinapatikana kwa shida. Nilipata ajali, nilikuwa nabebwa na mume wangu. Askari walikuja hapo wakatupima, wakaona huyo mwenye kutugonga na gari ndiye mwenye makosa, ndiyo sababu walilipa, na bado sikupata hizo pesa. Nikavunjika mara tatu mguu na mguu ukakuwa na kidonda kikubwa sana, ndio maana nakaa hapa, hata siwezi toka, siwezi sikusimama wala kujifanyia.